Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, wengi tulishuhudia mwezi uliopita afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe aliweza kufunga pingu zake za maisha pamoja na mke wake kipenzi, na tulishuhudia uongozi mzima wa klabu ya Yanga uliweza kuhudhuria katika hiyo ndoa, kwa sababu Ally Kamwe ni mtu muhimu sana katika klabu hiyo ya Yanga, na namna ambavyo walifurahia katika hiyo siku, moja kwa moja watu wengi sana wakawa wanadai bana, Ally Kamwe kwa sasa hivi atatulia, Ally Kamwe amepata mke mzuri. Na ukiangalia marafiki wa Ally Kamwe basi walikuwa ni marafiki ambao wana furaha zaidi kuona kwamba kijana wao au rafiki yao kipenzi Ally Kamwe ameamua kufunga pingu za maisha basi na mwanamke wake ambaye anampenda sana. Sasa kuna story ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa ya Ally Kamwe kuvunjika za chini chini bana, tumeweza kupewa, lakini pia tunaweza kusema kuna ushahidi ambao unaonesha wazi haya ambayo yanazungumzwa basi ni story ambazo zina ukweli ndani yake. Ukitembelea katika akaunti ya Instagram ya afisa habari Ally Kamwe unaweza kuona ameweza kufuta picha zote za harusi ambazo aliziposti katika peji yake ya Instagram, lakini pia picha zote za mwanamke wake huyo ambaye alimuoa. Lakini pia ukiingia katika Instagram page ya mke wake Ally Kamwe unaweza kuona hakuna picha hata moja ya Ally Kamwe, lakini pia picha zote za harusi zimeweza kufutwa. Sasa baada tu ya hii story kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana wakawa wanatamani kufahamu ni sababu ipi ambayo imepelekea Ally Kamwe pamoja na mke wake wakaachana, na huku ukiangalia zimepita wiki 3 tu tangu wamefunga ndoa yao rasmi. Wiki 3 kweli, wameshindwa kabisa kuvumilia hata kufika miezi 6. Wiki 3 hata mwezi bado Ally Kamwe ameamua kuachana kabisa na mke wake. Na sababu kubwa ni nini? Bana, tumeweza kushuhudia baba kipenzi wa Ally Kamwe ameweza kupigiwa simu na mmoja kati ya media kubwa sana hapa nchini Tanzania na kuweza kuulizwa kuhusiana na hili sakata. Moja kwanza, baba alivyopigiwa simu akaulizwa, bana, hizi story ni za kweli kwamba mkwe wako pamoja na mtoto wako kipenzi Ally Kamwe wameachana? Baba wa Ally Kamwe hakutaka kuficha ficha, anakuambia wameachana na mwanamke kwa sasa hivi amerudi kwao moja kwa moja, yani wamepeana talaka. Sasa baada ya baba kuzungumza vile, moja kwa moja akamalizia na kudai kwamba hatamani sana kuizungumzia hili swala kwa sababu anakuambia ni kitu ambacho kimemuumiza sana, kwa sababu ameona mtoto wake amekosea, lakini bado mtoto wake anaendelea kuwa juu na kufikia hatua ya kumpatia mwanamke talaka, na huku ukiangalia kosa ni la kwake. Sasa anadai hiyo sio sheria, ni kwamba mtoto wake amekosea, anatakiwa ashuke chini aombe msamaha. Lakini bado mashabiki wanatamani kufahamu ni kitu gani hicho ambacho kimesababisha hii ndoa basi ikapata joto la namna hii. Wiki 3 tu zimepita kweli, hawa watu wawili wameachana na mwanamke tayari ana talaka moja na amekwisha kwenda kwao. Sasa Juma Lokole kupitia Lokole hapo bana, hii story aliweza kuianika wazi na kuanza kuizungumzia kuhusiana na sababu kubwa ambayo ilipelekea Ally Kamwe akaachana na mke wake kipenzi. Tunakumbuka kipindi ambacho Ally Kamwe alifunga ndoa, kuna namna fulani hivi, kuna zile story ambazo zilitrend sana kuhusiana na yule mchekeshaji mwanadada Asma Jamida. Asma Jamida alikuwa ni mwanamke ambaye aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na afisa habari Ally Kamwe, na namna ambavyo mahusiano yao yalienda, basi watu wengi wakawa wanafikiria huenda Ally Kamwe akamuoa Asma Jamida mke wa kwanza kabisa, kwa sababu walikuwa ni watu wanapendana, watu ambao wanaenda picnic na namna gani vipi. Kiukweli mapenzi yalikuwa yamenoga kwa kiasi kikubwa. Sasa Juma Lokole anakuambia inasemekana mtu ambaye ameweza kuharibu hii ndoa ya Ally Kamwe pamoja na mke wake kipenzi basi ni Asma Jamida. Sasa Lokole ameweza kutoa ushahidi na kudai kwamba katika siku ya Yanga Day ndipo ugomvi ulipoanzia, kwa sababu wakiangalia Asma Jamida alikuwa uwanjani na amekaa kabisa VIP, lakini pia Ally Kamwe na yeye alikuwa uwanjani. Kama ambavyo tunafahamu yeye ni afisa habari wa klabu ya Yanga, ni lazima tu atakuwepo uwanjani. Sasa namna ambavyo waliweza kuwasiliana ni namna ya tofauti sana, na Juma Lokole anakuambia Asma Jamida aliweza kumpigia simu Ally Kamwe, baadaye Ally Kamwe aliamua kuacha tamasha na kuondoka. Sasa walivyoondoka basi Lokole anakuambia bana, Asma Jamida hana huruma kabisa na ndoa ya mtu. Walienda kukutana faraga na Ally Kamwe na wakafanya yao. Sasa baadaye mwanamke wake Mwanamke wa Ally Kamwe akaweza kufahamu hilo swala kwamba mwanaume wake alikuwa katika tamasha la Yanga Day, lakini yeye pia alikuwa anafuatilia katika television, aliweza kuangalia na kuangalia, lakini baadaye katika mwishoni kabisa tuliona kabisa basi Ally Kamwe hakuonekana tena baada tu ya ile mechi ambayo walicheza kati ya Yanga Celebrity pamoja na Yanga Viongozi. Basi namna ambavyo Ally Kamwe alivyomaliza tu ile mechi kucheza pale, kuonyesha performance yake, hatukumuona tena. Baadaye tukaona wachezaji wametambulishwa na Mheshimiwa Haji Manara, hatukumuona Ally Kamwe. Tulitegemea labda pale tungemuona afisa habari wa klabu ya Yanga kama ambavyo tumekwisha zoea kumuona msemaji wetu wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally akiwa anatambulisha wachezaji, lakini Ally Kamwe yeye hakuonekana kabisa uwanjani mpaka tamasha linaisha. Ally Kamwe hakuonekana na hakuna kamera zozote zilikuwa zikimnasa, labda amekaa katika siti yake VIP wala wapi, lakini hakuonekana kabisa. Sasa baadaye mwanadada akapata wasiwasi mkubwa sana. Juma Lokole anakuambia dada wa watu akaanza kumpigia simu Ally Kamwe kwamba uko wapi, mbona sikuoni, mbona sikuoni uwanjani na namna gani vipi? Na kama ambavyo tunafahamu Ally Kamwe yeye ni afisa habari, ni lazima tu huenda kamera zingemuonesha mara kwa mara ili mradi tu dada wa watu wapate amani. Sasa Ally Kamwe simu hajaokota, message hajibu, ikapelekea sasa dada wa watu akawa na wasiwasi mkubwa sana, akaanza kuuliza marafiki wa Ally Kamwe kwamba Ally Kamwe yuko wapi, namtafuta hivi na hivi hivi na hivi, lakini Ally Kamwe hakuonekana. Baadaye basi unaambiwa Juma Lokole anakuambia Ally Kamwe alirudi asubuhi kabisa baada ya lile tamasha la Yanga. Basi Ally Kamwe alirudi asubuhi na hakudai kwamba majukumu yalimbana. Baada ya tamasha ilibidi basi atafute tu sehemu ya hoteli ya karibu hapo hapo karibu na uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu tu anadai alikuwa amelewa na namna gani vipi. Yani mambo ni mengi sana ambayo alikuwa anazungumza ambayo huyo dada alikuwa hayaelewi. Sasa ikapelekea yule dada basi akahisi jambo kwamba huenda huyu mtu amenisaliti kweli, na baadaye kuna shida wadu gani sijui, akaweza kumtumia yule dada video kwamba amewaona Ally Kamwe pamoja na Asma Jamida, basi wanatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuondoka, hatujajua wameelekea wapi. Sasa yule dada akaweza kupigia mstari moja kwa moja kwamba huenda ni kweli mume wangu anachepuka na huyu mchekeshaji Asma Jamida. Asma ana kesi ya kujibu jamani nyie. Ukiangalia hii ni ndoa kabisa ya halali na inakwenda kuvunjika hivi hivi kwa sababu tu ya Asma Jamida. Sasa ukiangalia hawa wanaume wanataka nini? Ally Kamwe alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Asma Jamida kabla hata ya huyo mke wake, lakini akaenda kumuoa huyo mwanamke na akamwacha Asma Jamida. Kwa nini sasa asimuoe Asma Jamida kama kweli alikuwa anampenda Asma Jamida, hampendi huyo mwanamke ambaye ameweza kumuoa? Ukiangalia ndoa ina wiki 3 tu, tayari Ally Kamwe ameshaenda kuchepuka, tayari Ally Kamwe ameshatoa talaka moja na kuona kwamba huyu mwanamke ananipanda kichwani. Lakini ukiangalia yeye ni afisa habari wa klabu ya Yanga. Anakuambia anaweza akafanya chochote lolote, lakini pia kikubwa ambacho anajisifia anakuambia yeye ni Muislamu, anaweza kaoa wake wanne na hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kumwambia jambo la aina yoyote. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.